Hi Zeze Lovers, karibuni tena ZezeTV. Nimewamiss kwa sababu imekuwa muda mrefu, nadhani hata nyie mmenimiss pia. Ni wakati mwingine tena tukiongelea Zeze Kibubu Challenge ambacho nia na madhumuni ni ku make things happen. Na topic ya leo ni kuhusiana na emergency fund. Emergency fund tunazungumzia akiba ya dharura. Kila mtu anahitajika kuwa na akiba ya dharura. Kwa nini nimeamua kuizungumzia emergency fund? Sababu nimejua na nimeongea na wengi wanasema kwamba dharura nyingi zimetokea wakati wana save Zeze Kibubu Challenge, yani kuweka akiba ya Zeze Kibubu Challenge kuelekea Disemba, so imekuwa na mikingamo hivi. Kwa hiyo nikasema niongelee hiki kitu, nadhani hatukuwa tumekiconsider toka mwisho. So topic ya leo ni emergency fund, akiba ya dharura. Karibu nami. Emergency fund ni ile pesa, ile akiba unayoiweka kwa ajili ya dharura, for emergency. Yaani ukiwa na tatizo lolote la ghafla ambalo hukuwa umelitegemea, ndio hiyo pesa inatakiwa kutumika, nayo inaitwa emergency fund kwa lugha za kigeni. Kwa nini leo naongelea emergency fund? Wengi wa wadau wa Zeze Kibubu Challenges wengi waliokuwa kuja kuniambia, kumbuka huu umefika ni tumemaliza mwezi wa 7, tunaanza kuanza mwezi wa 8. Wanasema kikubwa ilikuwa ni dharura nyingi zimetokea, na dharura hizo mwingine anasema ada ya shule ya mtoto ilisha, mwingine akwambia kodi yake ilimuishia, mwingine vitu vingi, lakini kagundua tunahitaji kuwa na emergency fund. Sasa naizungumzia leo sababu tungeanza nayo toka mwanzo, sababu mimi nilikuwa nasisitiza weka akiba, weka akiba, ila akiba yetu kila mtu nitaka awe na goals. Unaweza ukabonyeza hapo juu ukaelewa kabisa nini faida au ni sababu ya Zeze Kibubu Challenge na jinsi ya kusave. Sababu niliweza kutoa lazima uwe na goals, tuwe na muendelezo na vitu kama hivyo. Ukishakuwa na emergency fund utaitumiaje? Ukiachia na zile sababu nyingi mlizokuwa mnanipa za ada za watoto, kodi za nyumba, zile sio kazi za kutumia emergency fund. Wewe ukiwa na emergency fund inatakiwa ikatibu vitu emergency, yani dharura inayotokea, ambayo wameelezea dharura hizo ni zipi? Ni kama ugonjwa maybe. Kumbuka hamna mtu anayepanga kuugua, sio? Kwa hiyo ikitokea ugonjwa unaweza ukachukua hiyo emergency fund kwa ajili ya kujitibu ugonjwa. Ikatokea nyumbani bomba limevunjika. Kumbuka bomba halitakutaarifu kwamba nitabomoka mwezi wa pili au utajua itabomoka. Kwa hiyo ile inakuwa hata kwenye akiba zako au kwenye matumizi yako ya kila siku hayapo. Kwa hiyo hiyo ndio tunasema nini ni dharura. Kingine ambacho wanasema unaweza ukatumia na emergency fund ni essential needs. Kuna vile vitu muhimu ambavyo kumbuka, rudi hapo juu kwenye kuhusiana na budget niliongelea vitu gani muhimu sana vya kuzingatia wakati unafanya budget yako. Nilizungumzia sana kuhusiana na essential needs, vitu vya lazima. Kuna kile kitu, mfano unapikia sufuria nyumbani, ile sufuria ikatoboka, ni lazima upike, ni lazima watu wale, so ile ndio lazima hiyo. Lakini isije ukawa nyumbani kwako na rangi ya pink imekukera ukasema leo nataka nipake nitoe rangi hiyo, sio emergency. Ikatokea hey, msimu iPhone X imetoka, nataka ninunue, that's not emergency. Kwa hiyo nimeshakuonyesha vitu vitatu hapo muhimu ambacho unavyoweza kutumia hiyo akiba ya dharura. Kwa hiyo nawe utaweza kuniambia maybe kama ulikuwa na emergency fund yako umeitumieje, au utuambie vipi una plan kutumia emergency fund au umeiweka kwa ajili ya vitu gani. Lakini zile ada za watoto, kodi za nyumba, tafadhali zile ni zipo kwenye budget yako ambayo tulishaiongelea zamani. Ukigonga hapo juu utaweza kuona. Hivyo basi kama leo unaenda kuamua kwanza kuweka akiba ya dharura, cha kufanya unaangalia kwa mwezi matumizi yako ya mwezi unatumia kiasi gani. Mfano kama mimi natumia 50,000, kwa hiyo nitajaribu kuweka akiba ya miezi 3 hadi 6. Hivyo basi kama 50 utaweka 50 kwa miezi 3 itakuwa 150,000, na kwa miezi 6 utatakiwa uwe umeweka 300,000. Hiyo ndio tunasema hiyo ni emergency fund. Wataalamu wanasema chochote kitakachotokea hapo katika vile vitu vitatu nilivyosema utakuwa uko sawa na hutoweza kwenda kugusa ile akiba yako ambayo tumesema, mfano ya Zeze Kibubu Challenge tulisema goal zetu ni hadi tufike Disemba, haitaweza kufikiwa sababu tayari kuna huo mfuko wa akiba za dharura, utaenda kuitibu ile.
Hivyo basi nakushauri wewe unashiriki Zeze Kibubu Challenge, ukitoa kile kibubu chetu ambacho tumesema tunaenda kufungia Disemba, uwe na kibubu chengine kwa ajili ya akiba ya dharura. Asante sana kwa kuangalia ZezeTV. Tafadhali tuonanedesemba, na kumbuka kama kuna ile chuma ulete, kuna nyumbani huelewelewi, amia NMB kafungue bonus account ambapo utaenda kuikiwa na riba ndani yake, ili ukifika Disemba kile kibubu kiwe kimejaa zaidi na zaidi. Thanks for watching. Follow Instagram, Facebook na Twitter kwenye la 8020. Ciao ciao.